Lakini nataka niwaeleze swala la kahawa, naomba mnisikilize vizuri. Swala la kahawa lina mchanganyiko wa mambo kama matatu. Katika zao la kahawa, kwanza kuna wakulima wanaolima kahawa wenyewe, na hao wakulima wengi wametegemea ile kahawa mibuni iliyopandwa na babu zao, hawajapanda mipya, wanategemea tu ya wababu zao. Na saa nyingine wao wanawaombea babu zao wafe na yeye apate. Hao wakulima miaka mitatu minne iliyopita, gunia moja la kahawa walikuwa wanaliuza mpaka 30,000. Ni kwa sababu walanguzi walikuwa wanakwenda wanainunua ile kahawa ikiwa bado shambani. Nasema uongo ndugu zangu? Wanawalipa hela, saa nyingine kwa kilo wanapewa hata kwa kilo shilingi 500 au 600, ni makubaliano. Akishavuna yule mwenye kahawa yake anakuja kuichukua, yeye anasafirisha, anakwenda kupata hela nyingi. Tukasema huu ni mpango mbaya wa kuwadhulumu wananchi wadogo wanyonge. Tukasema ni lazima sasa tuimarishe ushirika wetu. Lakini ndani ya ushirika, kwenye AMCOS na ushirika napo palikuwa majizi wamo. Unapeleka kahawa na wao wanachakachua. Malipo ya pili inakuwa ni shida. Na ndio maana watu wengine wakawa wanaamua waende kwenye mto Kagera wasafirishe wapeleke nchi jirani. Tukaamua ndugu zangu, tufanye mkakati mpya. Ninapozungumza sasa hivi, mwaka huu fedha za kununulia kahawa zimeshaletwa kuanzia wiki iliyopita, na kwa kilo moja ya kahawa itanunuliwa kwa shilingi 1,100. Lakini kahawa ile ikishauzwa kule Ulaya kwenye soko la dunia, yanakuja malipo ya pili kutokana na faida itakayokuwa imepatikana kule kuuzwa. Tumefanya hivi ili kusudi kahawa yetu ambayo ni standard nzuri sana duniani tuwe tunaiuza moja kwa moja kule Ulaya. Benki ya Maendeleo ya Kilimo imeshaleta fedha hapa kwa niaba ya serikali. Fedha zile zinapelekwa kwenye chama kikuu cha ushirika KDCU. Viongozi wa chama kikuu cha ushirika wanapeleka kwenye AMCOS. Ukishauza kwenye kahawa yako kule kwenye AMCOS, inachukuliwa inapelekwa kwenye chama kikuu cha KDCU kwa ajili ya kupigwa mnada mkubwa wa kidunia. Na nimeshatoa maelekezo kwamba mkulima akishauza kahawa yake kwenye chama cha msingi, ndani ya siku 7 awe ameshalipwa hela yake, wasiwe wanacheleweshewa hela zao. Lakini nimezungumza Kyaka, najua watu huwa mnahangaika saa nyingine kuvusha kahawa kupeleka nchi jirani. Nimewaambia wale wanaotaka kununua kahawa kutoka nchi jirani waje hapa leo, wasihangaishe watu wetu kwenda huko, waje wao walete hapa hela. Hata wakitaka kununua kwenye kilo moja shilingi 2,000 sawa. Na nimemwelekeza mkuu wa mkoa, hawa wanunuzi binafsi wanaotaka kuja kununua kahawa hapa Kagera waje kwenye utaratibu huo huo, kwa sababu serikali inaponunua kahawa kuna percentage fulani zinabaki halmashauri, ni shilingi 66 kwa kilo. Kuna hela zinazobaki za magunia ya kutunzia kahawa, na mwaka huu tumebakiza na hela percentage fulani ambapo halmashauri zitaanza kugawa miche ya kahawa bure.
Kuna percentage ambayo inabaki kwa ajili ya kuibangua ile kahawa ikapate market kubwa. Hizo percentage nazo wanunuzi wa kutoka nje waje wazilipe, kwa sababu hela zinazobaki kwenye halmashauri zetu ndizo zinajenga shule, ndizo zinatoa elimu bure, ndizo zinajenga vituo vya afya bure. Kwa hiyo wanaruhusiwa waje, lakini wafate utaratibu, wasiende mle kijijini na kuwahubiri wananchi. Wanawauzia kwa bei ya kuwadanganya, wanawaambia mimi nitakupa 1,200, wakati ule ushuru wa halmashauri na ushuru wa serikali hajaulipa. Waje hapa walipe ule ushuru, watoe bei wanayotaka wao, washindane na vyama vya msingi. Huo ndio utaratibu nimeuweka ndugu zangu. Kujitawala lazima kuwe na utaratibu wake. Ninafahamu kwenye zao la kahawa wapo viongozi wengine ndani ya Chama cha Mapinduzi, wengine ndani ya serikali, ambao walikuwa wanafaidi na hii biashara. Nasema uongo ndugu zangu? Na hawa ndio wa kidomodomo wanaopiga kelele na kupinga huu utaratibu mzuri. Muwapuuze. Na bahati nzuri serikali yangu inawafuatilia kwa jicho zuri, wasije wakaleta vurugu ya kuwanyima haki ya wananchi hawa wakulima wachache ambao wanatakiwa kupata bei iliyo nzuri kwa ajili ya kahawa. Ni lazima wawe na security yao, na ndiyo maana ninasikia hata yule kijana mzuri aliyekuwa anafanya kazi nzuri pale KDCU wamemtafutia. Kuna mmoja amefungua kesi nafikiri wa Kyerwa, sitaki nizungumze sana, lakini yule mfanyakazi wa serikali aliamua kufungua kesi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hakikisha yule kwanza anasimamishwa kazi kwa sababu alivunja utaratibu wa kazi, na tusubiri matokeo ya mahakama kwa sababu hayawezi yakaingiliwa na mtu. Tunataka wananchi wa kawaida wafaidi na kahawa yao.